Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa mara nyingine tena watazamaji wa Didas TV kwenye kipindi chetu cha Open Mic, na leo nipo na msanii ambaye anatambulika kama Rhino the Don kutokea hapa US. Tuna Open Mic na my brother. Ah, yes bro, inakuaje? Uko poa?
Ya maisha ni haya ya mwanaume ali.
Wow, so harakati ziko vipi na unaongelea pande zipi saa hii? Kwa sababu hapa katikati naona ni masafa tu.
Sasa hivi nipo nyumbani, nipo Park City, Utah.
Okay.
Yep.
Kwanza safari ilikuwaje? Kwa sababu nimekuwa na kufuatilia siku hizi, mara Europe, mara Africa, Tanzania pale. So safari ilikuwaje na ilichukua muda gani mpaka kurejea home?
Before hizo safari nahisi nilienda kwanza Australia wiki 2 nikarudi, and then nikaenda Bongo wiki moja, nikakaa Bongo wiki moja, alafu nikakaa Europe wiki moja.
Okay.
Europe London zilikuwa kama siku 6, maana ile siku ya sita mwishoni ndo nilirudi.
Kwa hiyo ilikuwa mishe zipi zaidi, za kimziki au mishe tu zingine za kimaisha?
Europe zilikuwa ni harakati za mziki na harakati za kimaisha, lakini Bongo nilikuwa nimeenda tu ni kurekodi.
Okay.
Yeah, so Bongo nilitengeneza project kama 10 ndani ya wiki moja, and then Europe nikatengeneza project 6 ndani ya siku hizo 6.
Okay. Alafu nilikuona ulishare picha huko na Chris Beat. Yaani nilikuona na ulishare picha naye, so. Ilikuwa issue gani na mlikuwa sehemu gani? Ni huo nchi gani pale?
Pale ni London na zilikuwa ni harakati za kimziki na arrangement ya how tunatakiwa tuwe tuna release nani future project zetu.
Okay.
And then kuna baadhi ya project nilitengeneza na kuna baadhi ya wasanii tulizungumza na tukafanya project. Yeah, yalikuwa ni masuala ya project mimi na Chris Bates.
So kwa hiyo makubaliano ilikuwa mkutane kula au vipi? Kwa sababu jamani anatokea Nigeria.
Yeah, of course, ni kwamba unajua mimi na Chris Beats tumeanza kufanya kazi toka 2019, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa hatujawahi ku meet up in a real life like a face to face. And then nilimwambia mimi naenda Bongo, nikitoka Bongo nakuja Nigeria.
Okay.
Sasa wakati nimefika Bongo sijabuki flight ya kwenda Nigeria, akaniambia mimi nitakuwa London kwa sababu kuna project zake anaziandaa na kuna wasanii wa London alikuwa ameenda kushirikiana nao.
Yeah.
Sasa akaniambiaje, badala wewe kuja Nigeria, book flight ya kwenda London. So ikabidi ni book flight ya kwenda London ili nikutane naye na ili nikutane vile vile na wasanii wengine ambao nimeshirikiana nao kwenye project zangu. And then yeah, that's how it is.
Okay. Yes, mtu akikuangalia we ni msanii ambaye unaonekana una mkwanja sana. Sasa hiyo kidogo ina unajua tuzungumzie kijamii jamii zaidi sana. Kwa jamii yetu ya diaspora zaidi ni kama waga hawaamini posti zako za hapa na pale za kimziki. Wengi wanajiuliza jamaa anatoa mkwanja wapi? Why? Maisha haya, mbona maisha hayaeleweki haya jamaa ka. Yaani chimbo lake ni lipi zaidi sana mpaka maisha yakawa amenyooka kiasi hicho.
Okay. Nataka nikuulize swali la kwanza. Si upo Marekani?
Yeah. Yeah.
Hakuna mabilionea?
Wapo
Okay, walikuwaje mabilionea?
watafutaji tu walianza kwenye zero mpaka kufikia step hiyo.
Okay, unaona mimi toka nizaliwe sijawahi kuvuta sigara kawaida.
Okay.
Sijawahi kuvuta bangi. Sijawahi kutumia pombe, ina maana kilevi chochote kile. Sasa nisipotengeneza hela nitakuwa sina akili.
Unazitengenezaje bro?
Is okay. Mimi ni mtu ambaye naamini sana katika investment.
Okay.
So ni mtu ambaye naamini kwamba eti you will never be successful by having one source of income. Kama unatarajia tu kazi moja au source of income moja ili unufaike zaidi sana au ufanikiwe, itakuchukua muda mrefu sana kufanikiwa. Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba nikipata $50,000, hizo $50,000 naweza nikaziwekeza kwenye kitu kingine, zikaanza kuzaa.
Okay.
Zikizaa ile faida, naacha mtaji pale, ile faida nawekeza kwenye kitu kingine. Sawa?
Okay.
Just to be honest ni kwamba kama ni hela ndiyo ninazo.
Okay.
Na hela zinatokana na shughuli mbalimbali ninazozifanya. Unajua wanadamu wanapenda sana wapostiwe, ina maana huyu mwamba anafanya kitu fulani, anafanya kitu fulani, kitu fulani. Mimi siwezi nikakupostia sources of income zangu, sijui unanielewa.
Okay. No, no wengi wana maswali hapo.
Mimi siwezi nikakupostia. Mimi nina sources of income zaidi ya 10, zaidi ya 10.
Okay.
Ina maana kila mwezi mimi napata mishahara zaidi ya 10.
Lakini kutokana na jina lako na kazi unayoifanya inatakiwa watu wafahamu pia, kwa sababu wana maswali wanahitaji kufahamu kutoka kwako bro.
Mimi nahisi kitu ambacho wanatakiwa wafahamu zaidi sana ni mziki wangu, kwa sababu ndicho kitu ambacho kimetukutanisha, sawa, na kinasababisha hadi sasa hivi tunafanya interview.
Okay.
Hatufanye interview kwa sababu ya hela au hatufanye interview kwa sababu ya maisha yangu halisi. Tunafanya interview kwa sababu ya mziki.
Okay.
So watu wanatakiwa waniambie, "Ah, Rhino, umeachia hii kazi, hii project kama vile sijui meeting kama bado imepwaya hivi, sijui unanielewa." So mimi ukiangalia ninavyofanya kazi, nakupa mfano kazi ambayo nimerelease ya mwisho, Sweet Ginger,
Okay. Kolabo na yule sister wa TZ pale.
ile audio, ile audio nilirekodi mwaka 2021, lakini kuna vitu vilikuwa vinaongezwa vinaongezwa. Nikikwambia ile Sweet Ginger unavyosikiliza pale, production, ile audio production, sio video, audio production ni zaidi ya $3,000. Audio tu zaidi ya $3,000, ile audio tu unayoisikiliza.
Dola 3,000.
So Chris Beat kufanya naye kazi kwanza tu akutengenezee project
Kwanza yeah.
ni zaidi ya dola elfu kadhaa.
Okay.
Sijui unanielewa. Sasa ile project hizo dola elfu kadhaa au zaidi ya dola 3,000 siwezi mimi nikazitoa endapo mfukoni nina dola 20,000, nina dola 50,000, alafu
Ndo hapo maswali yanakuja, unawezaje?
yeah, so ndo jibu lake ndo hilo, investment na income ni nyingi. Yaani mimi income yangu moja tu kati ya hizo zaidi ya income 10 ambazo ninazo, income yangu moja tu ina uwezo wa kutengeneza audio, ina uwezo wa kushuti video, ina uwezo wa kucollaborate na msanii yeyote unayemjua. Nikisema kwamba eti kwenye hizi sources of income zangu nichukue moja tu niwekeze kwenye mziki, ina uwezo wa kukava hivyo vitu vyote ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi mmoja.
Moja.
Yeah.
Okay. Oh yes, naona bado kama una mwendelezo wa kufanya kazi na wasanii mbalimbali, yani unafanya nao collab hususan wasanii wa Tanzania pale. Nahitaji kufahamu hili linakaaje kwako?
Sio wabongo tu naofanya nao kazi, nina project
Ya asilimia kubwa lakini.
zile ambazo zimetoka, lakini kolabo zangu zote ambazo umezisikiliza wewe zilizotoka hazijafikia idadi ya kolabo ambazo hazijatoka za West Africa,
Yeah. Zenyewe uishafanya tayari.
ambazo hazijatoka sasa zile za West Africa.
Ah, okay.
Unaona, so unajua kolabo nakupa mfano tu tuzungumzie, kwa sababu Sweet Ginger ndo ma previous release.
Yeah.
Sweet Ginger nilitengeneza 2021. Nikarekodi verse ya kwanza na nikarekodi project nzima. Sawa, nikakaa nayo ndani nikasema hii kali hatari. Kufika mwaka 2023, so unajua kuna zile project ambazo huja release unazisikiliza tena.
Yeah.
Nikaona hii project hii mbona hii verse ya pili angekaa mdada hapa, yani angehua sana. So nikasema hapa mdada namweka nani? Kwa sababu mimi nimesha switch. Mimi siimbi tena Kiswahili. Sawa?
Oh, naona hizi ngoma zako mbili za mwisho mwisho ni Kiingereza kabisa.
So sio mbili tu.
Ile My Heart na hii hapa Sweet, na hii hapa ambao umefanya collab na huyo sister hapo.
Sio hizo mbili tu. Sasa wewe labda hizo mbili ndo unazijua. Normally ni ya Kiingereza. After Normally nilidrop Me Gustas, ambayo Me Gusta ina Kiingereza, ina French, ina Kiespanyol.
Yeah. Okay. Yeah.
Sawa. Alafu baada ya Me Gusta ikaja Party. Party ni Kiingereza. Baada ya Party ndo ikaja My Heart na ikaja Sweet Ginger. So unaona ni project sita hizi.
Project sita ndio, yeah.
Yeah, so ikabidi sasa mimi nimtafute mtu ambaye atafiti, sauti yake itafiti kwenye project na ana uwezo wa kumeza yale maneno yangu ya Kiingereza ambayo yapo kwenye verse ya pili. So hiyo ilikuwa ni 2023 mwishoni. Nikawa na hayo mawazo. Kufika mwaka huu mwanzoni, nikacheki management ya API and then tukazungumza, tukakubaliana, wakaweka ile verse yao. Nilimchagua API kwa nini? Kwa sababu kwanza talent yake, pili sauti yake inafiti kwenye project. Sawa, niliona kwamba eti huyu akikaa hapa sauti itafiti kwenye project. Alafu tatu, ana uwezo wa kumeza maneno ya Kiingereza kwa sababu tayari nilikuwa nishaangalia project zake zingine ambazo ametengeneza kwa Kiingereza.
Kiingereza. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay, yes. Umesema kwamba project sita zote hauimbi Kiswahili. Nahitaji kufahamu kipi kimekufanya uswitch. Unaona kwamba kuimba Kiswahili sio dili mjini, haitokufikisha popote pale au vipi? Ndio maana unazingatia sana kuimba Kiingereza.
Unajua kwanza tunatakiwa tuelewe kwanza nyumbani kwetu ni hapa Marekani sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Sawa? Ina maana unaambiwa pale unapoishi ndo kwenu hapo. So sisi nyumbani kwetu ni Marekani. Alafu kitu nilichokuja kugundua ni kwamba, nakupa mfano, sijui mwaka 2020 kwenda 21 niliachia project fulani inaitwa Weka.
Okay. Yeah.
Ile project na braza Sheta. Ile project ikabidi niipeleke radio station California. Nilivyoipeleka radio station wakasema kwamba eti hii vibe kama tunaielewa hivi, lakini mnachokizungumza hatukisikii. Kwa hiyo kusema kwamba eti kukupa radio rotation hapa itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu audience ya hii radio haisikii lugha unayoizungumza. Hapo kuna mwamba akaniambiaje, akaniambia kama unahitaji project zako zichezwe hapa, at least imba Kiingereza cha Kiafrika kama wana Afrika wengine. Sawa, hiyo ni namba moja. Nilihitaji nipate airtime kwenye radio stations kubwa nchini Marekani. Kwa sababu radio stations na rotation kubwa hapa inanisababishia mimi kulipwa pesa nyingi sana, kwa sababu radio project yako ikichezwa radio station Marekani unalipwa, sijui unanielewa.
Okay.
Alafu unapata monthly listeners wale wa kwenda Spotify, wa kwenda Apple Music. Sasa hivi Spotify ndiyo streaming platform ambayo inalipa hela ndefu sana.
Kweli kabisa.
Sasa nikisema niendelee kuimba Kiswahili Ni kwamba nawategemea tu wana Kiswahili ambao wanaishi diaspora. Sasa kama msanii, huwezi ukawa msanii wa familia. Mimi kuwategemea tu, of course nashukuru sana, tunasapotiana na tunaendelea kusapotiana, lakini tunatakiwa sasa tupate watu wa kuwakilisha hii jamii yetu to the next level. Sijui unanielewa?
Mhm.
So watafikaje sasa to the next level? Unaimba lugha ambayo inasikilizwa na inaeleweka kwenye jamii nyingine nyingi zaidi.
Okay.
Kwa mfano, sasa hivi mimi nikikwambia kwamba eti on a digital, like on a social media, on a social media tu, kile ninachokiona baada ya mimi kuswitch Kiingereza, nina mashabiki wengi sana wa Kinigeria na wa ki West Africa zaidi ya wa East Africa.
Mhm. Yeah. Kwa hiyo mafanikio nayaona baada ya kuswitch kabisa.
Of course, haimaanishi kwamba eti wale wana East Africa wafuatilii mziki wangu. Hapana, wanafuatilia. Lakini sasa unajua sisi jamii yetu ni wazito sana kuonyesha mtu kitu kwamba tunafuatilia hiki, waposti, washare, wafanye kitu gani.
Lakini yeah.
Lakini sasa kuna mataifa mengine ambao sio wazito, hayo mambo ya Biblia hayapo hapa.
Yes, lakini naona unawekeza nguvu sana pale Tanzania. Hata ukienda Tanzania unafanya zile media tour za hapa na pale ili kutangaza mziki wako. Why, kwa nini na wakati umesema focus yako kubwa ni hawa wana Kiingereza za na pale East Africa, japokuwa Kiingereza kipo lakini Kiswahili ndio kinatawala.
Okay. Ngoja nijibu hiyo. Ni kwamba kwa nini mimi napushi sana mziki wangu Tanzania.
Yeah. Oh, yeah.
Kwanza Tanzania before mimi kuwa Marekani ndo nimetoka.
Okay.
Before kuwa Marekani, wa diaspora wote ninaotegemea mimi kwamba watanisikia au watafuatilia mziki wangu, wengi wao wametokea ni Bongo, Kongo, na wengine wa Kongo wametokea tena Bongo, Rwanda, Uganda.
Mhm.
Sawa?
Yeah.
So mimi ni msanii wa Kiafrika ambaye nipo based diaspora. Mziki wangu, main ya mziki wangu, ina maana main place ya mziki wangu still ni wapi? Ni Africa, which means Africa kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kufuatilia mziki wangu kifasta na kuupeleka zaidi zaidi even like hapa nilipo. Lakini Afrika ni unafunguliwa milango, unajiongeza sasa wewe na connection zako za nje, kufungua ile milango yako unayohitaji ya kidunia. Nilikuja kugundua kitu kimoja kwamba community yetu ya wana East Africa wote ambao wapo kwenye industry wanafuatilia vitu vya Afrika.
Mhm. Yeah. Okay.
So wana community wetu wanafuatilia ambao wametoka Bongo. Tuzungumzie sisi ambao tumetoka Bongo.
Mhm.
Sawa, wote wanafuatilia vitu vya Bongo, wote wanawafahamu mastaa wote wa kibongo, wote wanazifahamu media zote za kibongo.
Yeah.
Sawa, which means mimi mindset yangu ikoje? Nikiomba interview, wala brother SNS akinisaidia interview, natumai kwamba wale wana East Africa hapa sio wa Bongo tu au wa Congo, yani wana East Africa wote ambao wapo diaspora wanaomfuatilia SNS watafuatilia kitu cha,
Mm. Mm. Kitu chako.
sijui unanielewa.
Yeah.
So mimi naweza nikazungumza kwamba eti hiyo ndo main reason sana kwa nini na push Bongo. Kwanza, unapokuwa mkubwa in any African or East African countries, inakuwa easy wewe kuwa mkubwa even in the diaspora. Nakupa mfano watu ambao wapo kwenye level zangu za kimziki, si kwamba eti tunaimba sawasawa, lakini watu ambao wapo kwenye level zangu ambao naweza nikabato nao, akina Medi, akina Zeben, ukiwafuatilia wote ni watu ambao wamepushiwa sana kwanza Rwanda, and then wakaja huku ikawarahisishia sana wao mziki wao kupenetrate Kupenetrate.
Mm. Mhm. Akina nani hao? Okay. Okay.
That's the only thing we doing, and that's the only reason why like we trying to push back home first, like in any African countries, and then tuje huku tufumue.
Yeah. Okay. Yes, siku hizi unaonekana na haya magari mapya ya Tesla haya Cybertruck. So nahitaji kufahamu. Alafu kuna caption zako baadhi ulipost post Insta story siku ambazo zimepita hapo kwamba umenunua na mambo kama hayo, lakini upande wa comment nilipitia pitia kwenye hata peji za udaku ni kama wakuamini lile jambo.
No.
Ningeomba ufunguke hapa Didas TV. Je, ni kweli ulinunua mzigo au ni vile tu nyewe wasanii mnapenda kujibrand na maisha yaendelee?
Yeah, una ingelikuwa ni branding alafu ungekuwa umeshaona kwenye video yangu au ungekuwa umeshaiona kwenye challenge zangu, sawa.
Okay. Yeah.
So lile ni gari, ile ni gari yangu in short. And then watu ilikuwa ni 120,000 ya kidala.
Ulinunua pesa ngapi? Dala hizo. Okay.
Ukiwekaweka na tax pale kwa kijuujuu ilifika almost 130,000. Kuna mtu alikuja Marekani hajui kwa nini alikuja Marekani. Huyo mtu mpaka leo hii akaunti yake haina dola 5,000. Sawa. Alafu kuna mtu mwingine alikuja Marekani, even kula alikotoka alikuwa tayari ni mtafutaji, lakini ni mtafutaji mdogo mdogo, sijui unanielewa. Kwa sababu kama umetoka, tuseme kwa mfano, ukiwa umetokea village yoyote ile Afrika, tayari una uwezo wa kumiliki milioni 1, milioni 2, milioni 3 hadi milioni 5.
Ndio.
Umetokea village, lakini ulikuwa tayari una uwezo wa kumiliki milioni 5, ukakaa nayo hivi ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka mmoja tayari, hata tusiende laki milioni 5, labda ni hela nyingi kwa walio wengi. Tuseme tu ulikuwa na uwezo wa kudhibiti milioni au milioni na 200,000, sawa. Tayari una experience ya hela na kuendesha hela, kwa sababu huo milioni haujafika mara pap ukawa milioni. Ulianzia labda 20,000, ukafight, ukapanda ukawa 50,000, laki, 900,000 hadi ukafika milioni, sawa.
Yeah.
So watu wengi wanafikiria vile wanavyoishi wao ndivyo wanavyoishi watu wote. Why? Just because like this guy knew me when I was in Africa, even if when I was in Africa I wasn't broke. Sawa? Lakini tu kwa sababu huyu mwanangu mimi nilikuwa nafanya nikienda hivi namuona, ile tu namuona, sio kwamba eti ananijua, si anajua mishe zangu, ni aliniona, sawa? So kiufupi ni kusema kwamba eti watu wote hatulingani, na kuna wengine wana zaidi ya hizo hela, lakini wao hawaoni kama kununua cyber truck ni kitu cha wanachokipenda wao, sawa. Nakupa mfano hivi, kwenye hao watu wa jamii yetu ya wana East Africa Marekani, hakuna watu wanaonunua nyumba za dola 700,000, 800,000.
Ah, wapo.
Sasa kwa nini? Kwani okay, dola 1,020 na dola elfu na dola okay, dola 120,000 na dola 500,000 unayospendi kununua nyumba hadi milioni, it depends na sehemu ulipo na unaponunulia nyumba yako, zipi kubwa?
Yeah. Okay. Hizo alizonunulia nyumba hizo ni kubwa.
Sasa kwa nini wao wasiposti nyumba zao kusema kwamba eti hivi kweli kabisa hii ni nyumba yako nini na nini? Mimi naelewa kwamba ni vitu vya sanaa na kila mtu ana staili yake ya kufikisha ujumbe, sawa.
Okay. Yeah.
Hiyo peji ya udaku unayoizungumzia hiyo, sio kwamba eti haiamini kwamba eti mimi sina hiyo gari wala mimi siwezi kununua hiyo gari, ila yeye ana staili yake ya kufikisha ujumbe wake kwa wateja wake, kwa sababu labda kashasoma wateja wake akaona walio wengi labda wapo against me, so akini okay, just a quick revise, nenda kwenye peji yake, angalia posti yoyote ile ambayo yeye aliwahi kunisifia kwamba eti labda juzi kati hapa niliona akaposti kitu kwamba eti katika wasanii wote ambao wanashuti mavideo makali sana, yani hakuna kufikia huyu. Soma komenti zake.
Alafu nenda kwenye posti nyingine ambayo amenizungumzia kitu negative, soma komenti zake, utaona ila kitu negative ndio ina komenti nyingi, which means ye mwenyewe anajua kwamba eti wengi wao kwenye wale followers wake wale wapo against me, sijui unanielewa.
Yeah. Okay. Ndio na comment nyingi. Okay. Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa ajue namna gani ya kucheza mpira ili apate zile hela za Instagram pia wanazolipwa.
Yeah. Okay. Oh yes, kama nilivyosema wewe ni msanii ambaye unaonekana una mkwanja mwingi na umetoka kusema kitu kama hicho.
Yeah.
So nahitaji kufahamu, haujawahi kuwaza labda kuna vijana wako na talent pia, maybe umchukue wewe biashara yako ikuongezee pesa zingine? Haujawahi kufikiria kitu kama hicho, kumsapoti kipaji fulani labda kisogee zaidi kwenye jamii?
Ukiwa nje ya sanaa unahisi sanaa ni kitu rahisi sana, yaani unahisi sanaa labda ni voko yako tu, weka mic hapo, imba, utaondoka, utaenda mjini.
Mhm. Okay.
Lakini ukiwa ndani ya sanaa ndio unausoma mchezo wa sanaa. Hakuna kitu kigumu kama kuwa mwanamuziki na kama kuwa mwanamuziki mkubwa,
Okay. Yeah. Mhm.
sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kwamba eti kwa sababu mimi tayari najua ABCD
Ya una connection, unajua njia za kupita na mambo kama hayo.
okay, nina connection of course, nina hela za kumpushi kila msanii, hata niseme kwamba eti ni wasaini wasanii watano na wao wanaachia project tano kwa mwaka, kila msanii ana uwezo wa kushuti video kali na tukafanya promotion kali.
Mhm.
Promotion inazungumzia hapo hela ipo involved, lakini labda mimi nikwambie kitu ambacho sijawahi kufanya kwenye maisha yangu, na kila siku watu wananipigia kelele, fanya fanya fanya.
Okay.
Mi sijawahi kuroga kwa sababu ya mziki wangu,
Ah,
na kila mtu asha kuniambia kwamba eti da bro, mziki unaoimba bro,
ile utoboe inatakiwa ufanye hivyo yani.
yani bro, mziki unaoimba bro, yani roga bro, yani ukiroga bro, yani utatusua hatari. Sasa mimi kwa age yangu na kwenye mindset yangu sitafuti ubilionea tena kwenye mziki, kwa sababu hela zote zile ambazo mimi naweza nikazitengeneza kwenye mziki wa East Africa ni fight, nifanye vile wanavyovifanya, nitengeneze makiki, nitongoze watu ili muwe mnapata vya kuposti, kwa sababu mimi wakati mwingine mnakosaka hata mtaniposti kitu gani.
Mhm.
Msipoposti like a new project, hamna kitu kingine, kwa sababu mimi hutosikia kiki na date na mtu fulani.
Haujawahi kuonekana hata na shemeji, hilo inatakiwa utuambie kabisa.
Yeah, so ni kwamba mimi sitafuti hela za kiki.
Okay.
Mimi nina uwezo wa kutengeneza, yani naamini kwamba hela si must zote zije tu kwenye mziki. Kadri nilivyokuambia, nina investment nyingi sana, so hizo investment hizo zikicheza ndizo zitakazoniumiza mimi kichwa, lakini watu wasiposapoti mziki basi tu nitaona labda hawajapenda project. So ninachokizungumza, nachotaka kukimalizia hapa kutokana na swali lako, nina hela za kumpushi msanii, nina connections. Sio kwamba eti nimemaliza zote, kwa sababu hakuna mtu ambaye amemaliza connections zote. Lakini je, huyu msanii familia yake kwanza imemruhusu afanye mziki? Namba moja.
Okay.
Kwa sababu kama familia imekuruhusu ufanye mziki, ndo watakupa na hizo baraka. Kama hizo baraka ndo zitatokana na uchawi, kama zitatokana na nini, ila kwanza familia imekuruhusu, sawa.
Mhm.
Namba tatu, siwezi kusimamia msanii wakati mimi bado naimba. Huyo msanii asubiri kwanza mimi nichukue fursa yangu kufungua milango, ili mradi kwamba nikija kumshika yeye isiwe tena msanii wangu kaachia hit song na mimi nimeachia hit song, alafu niregeze huku mkono wa promotion niwekeze kwangu, kwa sababu of course hakuna mtu ambaye mimi nije nikusimamie alafu wewe unakuja kweli, yani unakuwa mkubwa zaidi yangu, na sote tunaimba, even though wewe ni biashara yangu, lakini kuna kakitu tu katajijenga akilini, da
Mhm. Kata kuumiza japokuwa atakuingizia pesa.
yeye udogo anani overtake nini huyu, sijui unanielewa.
Noma sana. Yeah.
Lakini kama mimi nimesha staafu mziki, nimeshatengeneza barabara, nimeshachonga barabara za hii biashara, nije nimsimamie msanii.
Okay. Yeah.
Even though kuachia project moja kunahitaji $150,000, nitaiwekeza kwa huyo msanii. Kwa nini? Kwa sababu najua itarudi na najua the way tutakavyoirudisha.
Yeah.
Na hisi ndo hayo. Kumsimamia msanii, mimi nitamsimamia msanii, lakini punde nitakapotundika viatu.
Wow.
Sio bado hii nafanya mziki, hapana.
Okay. Yes, wewe ni msanii ambao unawekeza sana, unawekeza, unaweka nguvu zako zote, promotion kali na nini, lakini umesema hapo hauwazi ile hela ambayo unayoitoa labda kuja kurudi, ile linakaaje?
Si kwamba eti si wazi ile hela kuja kurudi, kwa sababu hela isiporudi kwa juhudi zangu mimi, itarudi basi kwenye biashara yangu ya mziki nitakayoifanya mbele ya safari. Hela nazoziwekeza mimi ni investment, which means unavyo invest kwenye kitu, unaweza ukapata matarajio kwenye muda mfupi au muda mrefu, directly au indirectly.
No, okay. Kuelewa kabisa.
Indirect inakujaje? Inakuja labda wewe ulipoishia au kuweza kurudisha hizo hela zako zote, lakini mtu utakaye msaini kesho au kesho kutwa, zile hela atakazokuingizia zile, wewe kwa sababu si zinaingia kwenye mziki, wewe unaanza kuhesabu ulipoanza kuinvest wewe. Alafu kitu kingine, mimi nafanya music, it's one of my biggest hobbies. Sawa, kuna watu wanasemaga kwamba eti wanaofanya mziki wa Kiafrika nchini Marekani wanaharibu hela, lakini si kweli.
Okay. Yeah.
Kila mtu anaonaga mwenzie ndiye anayeharibu hela. Mi nimekuambia sijawahi kunywa pombe toka nizaliwe, lakini nawafahamu watu wanaokunywa pombe Monday to Sunday hapa Marekani.
Mhm.
Kila siku wanaspendi dola 20 20 20, ukijumuisha mara 7 kwa wiki ni dola 140. Sawa.
Yeah.
Mimi sasa ninavyoachia projekti zangu ni baada ya miezi 6, baada ya miezi 5. Ukichukua hiyo dola 140 jumuisha na huo muda wangu mimi ninaoenda kuachia project yangu, utakuta wao wanaspendi hela nyingi sana kwenye pombe zaidi ya mimi ninazospendi kwenye mziki. Alafu kila mtu ana njia yake ya kuspendi hela. Hela yani haziwezi zikaja tu hivi tu alafu zisispendi. Na mimi huu mziki, that's one of my biggest way ya mimi kuspendi hela zangu. Kama vile mwingine anavyoenda kumuonga demu nyumba, alafu kesho wakaachana, akaomba yule demu, akaomba na nyumba. Kama vile mwingine anavyomnunulia demu gari, so akavurugana, tuseme kama ameoa akavurugana na mke wake, alafu kesho kutwa kula alikoonga gari tena wakambwaga chini, akamkosa mke wake, akamkosa na yule mchepuko wote.
Mhm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
So bali mimi hela zangu naziwekeza kwenye kitu ambacho kinarudisha.
Tuko sawa sawa.
Si kwamba eti tumeshaanza kupata hela ndefu kubwa sana vile laki zinavyorudi, lakini still tunapata. So kwa mfano wewe ukiwekeza dola 5,000 ukapata dola 4,800, mwingine akionga gari ya dola 30,000, baada ya miezi miwili wakamtema na lile gari akaliomba.
Okay.
Hivi nani mjinga?
Aliyeomba kila kitu huyo.
Okay, poa, tuendelee.
Noma sana. Yes, we kama mwanajamii sasa, tofauti na mziki na nini, unavyoona jamii yetu, tuzungumzie kijamii zaidi, una ushauri gani kwa jamii zaidi sana kwa vijana hapa Marekani? Maybe kitabia, kihali, kimaisha, kimazingira, labda una ujumbe ambao waga natamani hata dakika moja kuwashauri tu.
Au. Da, yani mimi bana, mimi kwenye swala la kumshauria mtu napenda sana kumshauria mtu ambaye ameniletea tatizo lake, sawa?
Eh, ama mm, okay.
Nitamwambia kulingana na moja mbili tatu na kushauria hichi.
Lakini unaelewa maisha ya vijana hapa US na nini?
Lakini sasa hebu wewe ungeniambia kwanza niwashaurie kwenye kitu gani? Kwa sababu vitu ni vingi. Kuna watu wanaoachana na wake zao, kuna watu wanaokunywa pombe wakafukuzwa makazini, kuna yani vitu ni vingi sana. Kuna watu wanaokwenda jela, kuna
Oh yes, tuzungu Wacha tugusie kidogo kuhusiana na jamii yetu hapa katikati, ama kipindi chote hichi kuna huu mfumo ambao baada ya siku ngapi unasikia kesi hivyo, jamaa akashikwa, masuala ya ubakaji na nini, yaani hizo kesi zimekuwa na mlolongo kabisa hapa. Labda una neno kuhusiana na hilo, labda kuhusu vijana na nini?
Okay, kitu ambacho mimi naweza nikawashauria ndugu zangu wana East Africa wote, even wana Africa in general, ni kwamba hii nchi ni mbovu sana, hususani kwenye masuala ya wanawake.
Yeah. Yeah.
Unajua, mnajua sisi tulikotoka kule tulikokomalia Kiafrika Afrika, ili mwanamke akukubalie kufanya mguu hivi, yani masi kama ni vita, kama mnagombana, hizo ndizo staili zetu za kina dada wetu wa kijijini kijijini. Lakini tukija hapa, umetoka Afrika, mfumo uliokuwa unautumia kumpata mtoto wa kike Afrika na hapa ni tofauti. That's why kuna watu wengi wanaenda jela, kuna watu wengi wanaingia kwenye kesi bila kufahamu kama wanachokifanya ni kesi. Shida ya nchi, hata mwanamke akikukubalia masuala yenu hayo ya faragha, mkiwa kwenye masuala yenu ya faragha hayo, akikwambia kwamba eti basi hapa imefikia kikomo, kwa sheria ya nchi hii unatakiwa ustopi unachokifanya. Haujafika sijui kwenye wazungu, haujafanya kitu gani, stop. That's the only way uta avoid hizo problems. Lakini wewe ukisema we ndo bingwa, nataka nimuonyeshe mimi, sijui Afrika sisi tunapiga masaa 2 masaa 3, na mtu kashakwambia ustop, hiyo inakuwa ni kesi na ni ubakaji kabisa ambao unakupeleka jela.
Yeah. Mm.
Unaona, so kitu kingine kwenye hayo maswala ni kwamba unajua hao watoto wa huku wanaonekana wakubwa wakubwa sana. Unapoenda kumfesi mtu unazungumza naye, jaribu kuwa na uhakika wa miaka yake. Kila mtu ambaye ana zaidi ya miaka 18 ana ID.
Mm-hmm.
Ile ID yake jaribu kuitazama, je, huyu, kwa sababu kuna watu wengine, kuna watoto wengine wa kizungu, wa Kiafrika, African American, wana njaa sana. Yeye anaweza akaja kwako akikwambia kwamba eti hebu ukinipa tu dola 50 utafanya hivi. Sawa, ukiangalia hivi da pisikali ili imeniambia tu dola 50, haujafocus na miaka yake, haujafocus na age range yake, we huyo unaenda unabutua. Kesho kesho kutwa polisi. Unaona, kesho kesho kutwa polisi, hiyo inaweza ikawaingiza kwenye matatizo makubwa.
Yeah.
Alafu kuna vijana wengine sasa wapenda vitu vya online.
Yeah, okay.
Vijana wapenda vitu vya online, mnatakiwa mchukue tahadhari sana, kwa sababu vitu vya online vina madhara mengi sana. Mimi nipo Marekani miaka ya kutosha na nishashuhudia kesi nyingi sana. Kuna mtu kachukua kitu online, wameaidiana huko, malipo yao ni dola 100.
Mm-hmm.
Walivyofika kwenye vitu vyao, wamemaliza, wameridhishana huko, jamaa anatoa dola 100, mtoto wa kike anamwambia ampe dola
Ya tano.
15,000.
Eh,
Asipompa dola 15,000 atapigia polisi na atalalamika ni ubakaji.
ubakaji.
Jamaa hapo ndio ana kama miezi 4 toka awe Marekani, alafu anaombwa dola 15,000. Hizo zinatoka wapi?
Mm.
Ndo hivyo, jamaa alikuwa bado na miezi 4 anadaiwa 15,000.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona kesi kama hizo zinakuwa ni nyingi sana. Kilichomponyesha jamani, kwa sababu tayari kuna watu wengine ambao walikuwa wapo hapa ni wazoefu wa lugha na ni wazoefu wa kuongea na ni wazoefu wa kusave hela pia.
Mm-hmm.
Hivyo vitu vyote vilijumuishwa pamoja vikamsaidia huyo mwana East Africa. Sawa. Kwa hiyo tuepukane epukane sana na hizi tabia za Afrika. Sisi tulikuwa tunawadaka mademu hivi, labda na huku wanadakwa hivi. Hapana, huku system ipo tofauti.
Ndio maana Afrika wapo marafiki wa kike na kiume, lakini
Sio wengi.
sio wengi. Na hao marafiki wa kike na wa kiume Afrika hawafanyi chochote,
Mhm.
lakini marafiki wa kike na wa kiume wa hapa wanafanya vitu vingi na alafu ni marafiki hata watongozani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo
Mhm.
tuepukane sana na tabia kama hizo na tupunguze bangi, maana vijana wengi sana tunakuja kukurupukia bangi, alafu wao wanatuita sisi ambao hatuvuti ndo tunavuta.
Mhm.
Wale wavuta bangi ndo sasa wanapeleka historia kwamba eti wale si unaona wanafanya pombo pa wale bangi ile, kumbe sio bangi.
Yeah. Noma sana.
Mimi nina uwezo wa kukaa mbele ya umati ya watu 100,000 na nikavaa wigi nikafanya kitu kingine, ni sanaa, sio bangi.
Okay. Mhm. Okay.
Lakini wao wanavuta bangi zao na wanakaa nazo huko. Bangi sio mbaya wala ikatazwi kutokana na hii nchi ilivyo, lakini tusivamie kila kitu tulichokikuta watu wanakifanya na sisi tunakifanya. That's why in general wavuta bangi wengi hawanaga dola 5,000 kwenye benki akaunti zao. Hilo la mwisho kwenye huo ushauri.
Mhm.
Kwa hiyo wakitaka wasevu hela na wasione kama watu wengine wanazuga, waache bangi, wawekeze muda wao kwenye utafutaji wa hela na watajua kama hela zipo Marekani.
Oh yes, bro, so nishukuru sana kwa muda wako na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mziki wako na jamii kwa jumla, kwa sababu pia we ni mwanajamii japokuwa unafanya music na mambo kama hayo. Yes, labda una lolote lile la kushare na mafansi wa diaspora na mafansi wa nyumbani pale Afrika, Tanzania, Congo na East Africa kwa jumla, labda una chochote kile ambacho ungetamani kuzungumza nao kuhusiana na mziki wako.
Of course, kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa support mnayonipa from the beginning mpaka sasa hivi.
Yeah.
Najua nilianza kuimba Kiingereza, mlikuwa na mimi nika switch switch mpaka nipo kwenye Kiingereza. Nilianza Kiswahili, mlikuwa na mimi.
Ulianza Kiswahili ya kibongo sana, bongo flavor sana.
Yeah, nilianza Kiswahili. Yeah, so mlikuwa na mimi na nachowashukuru niliswitch nikaja kwenye Kiingereza, lakini still wale waliokuwa wananisikiliza wanamsikiliza Rhino wa Kiswahili, still wanamsikiliza Rhino wa French, wa English na wa Spanish. Unaona,
Kwa hiyo tutegemea auto tusitegemee tena ngoma ya Kiswahili siku zinazokuja, si ndio?
naweza nikaimba lakini still nita mix na one of international languages. Naweza nika mix na Kiingereza, naweza nika mix na French au Spanish, and still nina project ambazo zina Kiswahili ndani. Nitakwambia kitu kimoja, mimi nikifanya collab na wa West Africa na mix Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu na represent Kiswahili.
Mm. Okay. Kiswahili. Yeah.
Lakini hizi project zangu mimi mwenyewe tu nyingi sana. Kuna moja kama kuna piano fulani nilitengeneza, kuna Kiswahili Kiswahili kidogo, lakini Kiingereza kama verse ya kwanza ni Kiingereza, chorus Kiswahili, verse ya pili Kiingereza, chorus tena Kiswahili.
Hii.
So still vitu mnavyovipenda Uswahili kwa mbali bado upo, lakini mziki hauna lugha. Uchawi ni nini?
Mhm.
Uchawi ni mziki mzuri, ni mziki mzuri.
Muziki mzuri. Yeah.
From now till the end, till I retire, sitoachia project mbovu, nitaachia hit after hit.
Hii.
Ni nyinyi muamue ipi iende sana duniani na ipi isiende sana.
Okay.
Lakini ile kusikiliza project yangu alafu mseme kwamba eti hii project mbovu, haiwezekani, haitakuja kutokea tena, kwa sababu before mimi ku release project nahakikisha mashairi like verse zangu zina support chorus na nahakikisha production imeshiba. Kwa hiyo nina vitu vikali ambavyo nimewaandalia, support iendelee. Tarehe 6 mwezi wa 12 nina jiwe lingine.
Si watu waliniambia kwamba eti huyu ataachia project moja kwa mwaka, hana consistency. Sasa hivi mwezi wa 12 tarehe 6 nina project nyingine, nafumua jiwe.
Project nyingine. Okay.
Unaona, so na haya mawe yote ili yaendelee kutiririka ni support yenu. Unaona, tuache haya mambo ya kwamba eti mimi nikiposti kitu cha mtu fulani ndo nitaonekana muuni au ndo familia yangu itanitenga. Hapana, mziki ni biashara kama biashara zingine. Kama vile mtu anauza nguo zake anaweza akakupa ukampostia, na ndivyo na mimi biashara yangu ni nini? Ni mziki. Alafu kitu cha kushangaza, watu wanapata ukakasi sana kuposti mziki, lakini hawapati ukakasi kuomba hela, wasaidiwe hela zinazotokana na mziki.
Na mziki.
Mimi ukiniomba hela nikusaidie wewe au nimsaidie mtu yeyote, au yupo hapa Marekani au yupo Afrika, atajuaje hizo hela zimetoka kwenye fungo la mziki? Hela za kwenye fungo la mziki anazichukua, lakini sapoti
Anaziomba ila kushare na kusupport inakuwa ngumu.
anaweka mfukoni.
Okay.
Mziki ni biashara, sio uhuni kama tulivyo yani kama ilivyozoeleka. Sawa, mziki ni biashara kama biashara zingine, na sio kila mwanamziki ni muhuni. Kitu kingine tu nimalizie ni kwamba Didas, mimi natoa shukrani zangu za dhati sana kwa sapoti unayonipa toka unapata like moja, mimi naona unaposti vitu vyangu mpaka leo hii unafikisha likes mia sijui mia ngapi huko, still unaposti vitu vyangu.
Yeah.
Mimi tukija kwenye dunia ya mziki, wewe ni tajiri wangu, sawa, kwa sababu wewe ndo unasababisha mtu anaenda kwenye YouTube, anaenda kwenye Spotify, anaenda kwenye Apple Music, just ukishare project zangu. Endelea kufanya unachokifanya, na vile vile kifanye kwa watu wengine ambao unaona wana nia ya kufikisha East Africa in the diaspora mbali. Yeah, nisije nikamaliza interview bila kutoa hizo shukrani zangu, nikasubiri ufe alafu ndo nianze kukupa nani maua yako.
Yeah, na mimi ni shukrani mtu akisha ameagwa sijui lala salama. Oh, anyway bro, niseme asante pia kwa mwitikio na kwa nafasi hii kwa sababu na appreciate sana muda wako tu na uheshimu sana. So nadhani next time pia nafasi ikipatikana tutazungumza mengi kwa niaba tu ya mashabiki na wafuatiliaji wa mziki mzuri. Asante sana.